Anasema elimu haina mwisho. Jioni ya leo ningependa tujifunze kuhusu nafasi ya Baba Mtakatifu katika Kanisa Katoliki au Papa kama tulivyozoea kumuita kwa baadhi ya watu kwamba ni Papa au Baba Mtakatifu, yote yana maana moja ndani ya Kanisa Katoliki. Papa au Baba Mtakatifu katika Kanisa Katoliki ana nafasi mbili. Nafasi ya kwanza nafasi ya kidini, na nafasi ya pili ni nafasi ya kisiasa au nafasi ya kiserikali. Kwa sababu Vatican au nchi ya Vatikano ni nchi ambayo ina serikali yake, na ndiyo maana katika baadhi ya nchi Baba Mtakatifu ana mabalozi. Kwa mfano nchini Tanzania ana balozi anayemwakilisha katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jioni ya leo, kufuatia tukio la huu msiba wa Baba Mtakatifu Francisco, pengine ni vizuri tukajikita katika nafasi yake katika Kanisa Katoliki, nafasi ya kiroho au nafasi ya kidini katika Kanisa Katoliki duniani. Kama vile Mtakatifu Petro na wale mitume wengine walivyounganika kwa agizo la Bwana katika urika mmoja kwa jinsi iliyo sawa, Askofu mkuu wa Roma aliye halifa wa Petro na maaskofu walio waandamizi wa mitume wanaunganika pamoja. Unaweza ukasoma katika sheria au canon law ya 330 ya Kanisa Katoliki. Baba Mtakatifu au Papa ana jukumu la kuliongoza kanisa kwa ngazi ya kidunia akiwa ameungana na maaskofu wa majimbo mbalimbali kutoka katika kona zote za dunia. Kwa mantiki hiyo, Baba Mtakatifu ni halifa wa Mtakatifu Petro, na hawa maaskofu wengine ni warithi au waandamizi wa mitume wale wengine 11. Mama Kanisa anafundisha kwamba Kanisa Katoliki katika historia yake na mapokeo yake tulikuwa na mitume 12, na miongoni mwa wale mitume 12 mmoja alikuwa kiongozi wao ambaye ndiye Petro, na mrithi wake ndiye Baba Mtakatifu wa Roma au askofu mkuu wa Roma, na hawa wengine kutoka katika majimbo ya kanisa mahalia katika pande mbalimbali za dunia wanakuwa waandamizi au warithi wa wale mitume wengine 11. Hivyo basi, askofu mkuu wa Roma hupata mamlaka kamili na ya juu kabisa katika kanisa kwa njia ya uchaguzi, ambao uchaguzi tutauona baadaye namna gani uchaguzi unapofanyika, halali aliyokubali mwenyewe baada ya kuchaguliwa pamoja na kupewa uaskofu. Hivyo yule aliye askofu tayari hupata mamlaka hiyo tangu wakati anapokubali uchaguzi wake kuwa askofu mkuu wa Roma. Lakini kama yule aliyechaguliwa si askofu, hana daraja ya uaskofu, hulazimu apewe uaskofu haraka iwezekanavyo, na ndipo aweze kuchaguliwa kuwa Baba Mtakatifu. Kumbe kinadharia, kila muumini Mkristo au Mkatoliki anaweza kuchaguliwa kuwa papa kinadharia. Unaweza ukarejea sheria ya kanisa au canon law namba 331 na namba 332. Kinadharia kila Mkatoliki ana sifa ya kuchaguliwa kuwa Baba Mtakatifu, lakini kiuhalisia mara nyingi na kwa kawaida anapaswa kuwa kardinali. Ndiyo anapatikana Baba Mtakatifu kutoka miongoni mwa lile jopo la makardinali. Askofu mkuu wa Roma au Baba Mtakatifu au Papa anapoteza nafasi ya kuwa askofu mkuu wa Roma na Baba Mtakatifu wa Kanisa Katoliki au Papa kwa njia mbili tu. Akishachaguliwa kuwa Baba Mtakatifu au Papa, ni namna mbili tu ambazo zinaweza kusababisha akaondoka katika nafasi yake. Sababu ya kwanza ni kujiuzuru. Tunakumbuka wote huyo hayati Papa Benedikto wa 16, yeye alijihuzuru kwa sababu za kiafya. Kwa hiyo kujiuzuru ni njia moja ambayo Baba Mtakatifu anaweza akatoka kwenye kiti chake. Na namna ya pili ni kwa njia ya kifo au kuaga dunia, kama ambavyo tulivyo katika msiba huu wa kuomboleza kuondokewa na mpendo wetu Baba Mtakatifu Francisco.
Sasa tuone mambo gani yanajiri baada ya kuwa Baba Mtakatifu amefariki au Baba Mtakatifu amejiuzuru, yaani kiti cha upapa kiko wazi. Kitapokuwa wazi, Papa anapofariki, kitu kinachofanyika mara moja ni kuwaita makadinari wote duniani kutoka katika pembe zote za dunia. Yaani Baba Mtakatifu au Papa anapofariki, kuna afisa mmoja wa Vatican, tutamwona baadaye, wajibu wake ni kutoa taarifa kwa mapapa wote walioko duniani kote katika pande zote za dunia kwamba msiba umetokea, Baba Mtakatifu amefariki, na hivyo wote hupaswa kufika Vatican mapema iwezekanavyo, isipokuwa kwa wale ambao wanakuwa na sababu za kimsingi, labda sababu za kiafya, labda umri umesonga mbele zaidi, hawezi kusafiri kwa ndege masaa mengi, hao wanaweza wasihudhurie. Lakini wale ambao afya zao ni nzuri na hawana sababu za msingi za kuto kufika Vatikano au Roma, lazima wafike mara moja Baba Mtakatifu anapokuwa amefariki. Wanafika pale na kuanza kufanya shughuli za kiuendeshaji za kiofisi za kanisa, kwa sababu anayeshughulikia shughuli zote za kila siku za maendeleo au utendaji kazi katika ofisi kuu ya kanisa Katoliki kule Vatikani huwa ni Baba Mtakatifu. Sasa anapokuwa ameaga dunia au amefariki au amejiuzuru, shughuli hizo sasa huchukuliwa na jopo la makadinari ambao wanatoka katika kona mbalimbali za dunia na hufanya maombolezo au novena ya kumwombea marehemu Baba Mtakatifu ambaye amefariki kwa siku 9 mfululizo. Hufanya maombolezo hayo au novena kwa ajili ya kumwombea huyo mpendwa ambaye anakuwa ameaga dunia. Lakini mara nyingi watu tunajiuliza kwa nini makadinari huwa wanavaa nguo nyekundu muda wote, tofauti na maaskofu na mapadri na waumini wa kawaida, kudhihirisha kwamba hawa makadinari wana nafasi muhimu ya kulinda na kutetea imani Katoliki kwa gharama yoyote ile, hata kama itawagharimu kumwaga damu. Ndiyo maana wanavaa mavazi yao, kama mmeshagundua, yana rangi nyekundu, tofauti na maaskofu. Kiti cha papa kinapokuwa wazi, jopo la makadinari huwa linakuwa na mkutano au mikutano mbalimbali inayohusu kanisa kwa ujumla na kushughulikia zile changamoto zinazolikabili kanisa kwa nyakati hizo. Lakini pia jopo la makadinari linapokuwa limeitwa Vatikano au Roma, shughuli ya muhimu kabisa au za muhimu kabisa huwa ni kuandaa mazishi ya yule Baba Mtakatifu ambaye ameaga dunia. Mazishi hayo yatafanyikaje? Utaratibu wa kuaga mwili wa marehemu utakuwaje? Atazikwa wapi? Na wale wageni wanaokuja kushiriki maombolezo hayo au ibada ya mazishi watafikia wapi? Watalala wapi? Hayo yote yanafanywa na jopo la makadinari wanaokuwa tayari wamefika pale Roma. Lakini kuna afisa mmoja ambaye ningependa tumzungumzie, anaitwa Kamelengo. Kamelengo ningeweza kusema katika lugha ya kawaida ni afisa ambaye anachaguliwa na Baba Mtakatifu aliyeko madarakani. Anaitwa Kamalengo. Yeye kazi yake ni kumsaidia Baba Mtakatifu katika shughuli za kila siku kwa karibu kabisa. Na endapo Baba Mtakatifu atakuwa amefariki, Kamalengo anachukua nafasi ya uongozi katika kile kipindi cha mpito. Anaitwa Kamalengo na anakuwa ni kardinali. Shughuli za huyu Kamalengo au afisa huyu katika ofisi ya Baba Mtakatifu, baada ya kuwa Baba Mtakatifu imethibitika kwamba amefariki, madaktari wamethibitisha pasipo shaka, yeye huitwa, na anapoitwa kazi yake ya kwanza lazima ajiridhishe kwamba Baba Mtakatifu amefariki, na namna ya kuthibitisha humwita Baba Mtakatifu kwa jina lake mara tatu. Anamwita kwa jina lake mara tatu.
Endapo Baba Mtakatifu hawezi kuitika, anamwita kwa mara ya kwanza, anamwita kwa mara ya pili, anamwita kwa mara ya tatu, basi anakuwa amejiridhisha kwamba Baba Mtakatifu hatunaye tena, amefariki. Lakini huyu Kamalengo, yeye kazi yake nyingine mara baada ya Baba Mtakatifu kufariki, naona mababa mtakatifu huwa wana pete inaitwa fisherman's ring, wanakuwa na pete. Kazi yake ni kuivua ile pete ya yule Baba Mtakatifu ambaye ameaga dunia na kuiharibu, akiashiria kwamba utawala wa Baba Mtakatifu aliyekuwa madarakani sasa umekoma. Kwa hiyo anaiharibu ile pete. Kinachofuata, kitu cha pili, yeye ndiye anayefunga nyumba aliyokuwa naishi Baba Mtakatifu akiwa hai. Kumbe yeye ndiye anaweka seal kwenye milango, kwenye madirisha, anafunga ile nyumba na mtu yoyote haruhusiwi tena kuingia kwenye hiyo nyumba iliyokuwa inatumiwa na Baba Mtakatifu ambaye amefariki. Lakini huyu afisa anayeitwa Kamalengo pia ni kuhakikisha kwamba nyaraka zote za kiofisi ambazo Baba Mtakatifu alikuwa anazitumia zinahifadhiwa vizuri bila kutumika hovyo hovyo. Lakini huyu afisa Kamalengo pia akishirikiana na jopo la makardinali waliopo pale, yeye ndiye huharibu. Unajua Baba Mtakatifu ana muhuri wake, wanaweza seal of the Holy Father, ule muhuri wake anao. Ukiandikiwa barua na Baba Mtakatifu lazima atagonga muhuri wake, kufanya kwamba kuonesha kwamba hii barua sio fake, ni barua sahihi, haina mashaka. Sasa huyu Kamalengo kazi yake ni kuhakikisha anachukua ule muhuri anauharibu pia, ili isije katokea mtu akafanya fujo akaandika barua akagonga ule muhuri kwamba Baba Mtakatifu ameipitisha hii barua, kumbe kazi yake ni kuharibu ule muhuri pia. Lakini huyu pia anashughulikia utaratibu mzima wa mazishi na uchaguzi utakaofuata baadaye, akishirikiana na jopo la makardinali. Sasa katika mchakato, baada ya kuwa mazishi yamefanyika, kinachofuata kwa kawaida huwa ni kuandaa mkutano wa uchaguzi ambao utawapatia Baba Mtakatifu mwingine au Baba Mtakatifu mpya. Sawa ndugu zangu. Na huo mkutano wenyewe unaitwa ni conclave, conclave Kiingereza, conclave, ambao mkutano huo hujumuisha makardinali wasiopungua 120. Kumbe Baba Mtakatifu anapokuwa madarakani, wajibu wake, moja ya wajibu zake ni kuhakikisha kwamba jopo la makardinali muda wote halipungui idadi ya 120. Sasa hao makardinali ambao Baba Mtakatifu akiwa madarakani anapaswa kuzingatia namba yao haitapungua 120. Na hivyo akiwa madarakani lazima ahakikishe daima ana makardinali wenye umri usiozidi miaka 80 na idadi yao isipungue 120. Inaweza kuwa 130, 135, lakini daima lazima isiwe chini ya idadi ya makardinali 120. Lakini hayo yote yanapaswa kufanyika katika siku 15 mpaka siku 20. Na hao wenye umri usiozidi miaka 80 ndio wanakuwa na sifa ya kuingia katika ule mkutano niliowaambia wa conclave kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa Baba Mtakatifu. Pia uchaguzi huo hutanguliwa na adhimisho la misa takatifu, wakimwomba Mungu Roho Mtakatifu aweze kuwaangaza, waweze kumpata yule ambaye Mungu anamtaka awe papa wa kanisa lake kwa wakati ule. Msimamizi wa shughuli hizo kwa niaba ya Baba Mtakatifu katika kuchagua, nimeshawaambia anaitwa Kamerengo. Huyu ndiye anasimamia shughuli zote za uchaguzi wa kumpata Baba Mtakatifu, na huyu ndiye anayeratibu shughuli zote za kila siku. Makardinali huweka kura zao za siri katika kalisi au kikombe. Tuone uchaguzi sasa wa kumpata Baba Mtakatifu unakuwaje.
Wameshaingia kwenye lile kanisa dogo pale Vatikano. Usalama wa lile kanisa umeshakaguliwa vizuri kabisa. Adhimisho la misa limefanyika, limekamilika. Kuna kitu ambacho wale wajumbe wa mkutano wa conclave au kumchagua Baba Mtakatifu wanapaswa kukifanya ni kula kiapo cha kutunza siri, kwamba hakuna kampeni wala hakuna mawasiliano na watu wa nje ya mkutano ule. Kanisa linafungwa, hakuna mawasiliano ya watu wa nje na wa ndani, hakuna mwanya wa kufanya kampeni. Ni kuruhusu Mungu Roho Mtakatifu aweze kuwaongoza wapate yule ambaye Mungu mwenyewe anamtaka awe papa au awe Baba Mtakatifu wa kanisa lake. Kumbe mnafunga, kanisa linafungwa, mchakato wa kupiga kura kwa njia ya siri unaendelea. Na upigaji kura wake hufanyika katika siku tatu mfululizo. Siku ya kwanza asubuhi wanapiga kura raundi mbili. Hizo raundi mbili zikiisha hawajampata yule wanayemtaka ili awe Baba Mtakatifu. Awe Baba Mtakatifu. Wanapumzika, wanaendelea kusali. Mchana wa siku hiyo hiyo wanapiga tena kura mara hizi mara mbili. Kama hawajampata basi siku hiyo inapita. Kesho yake tena asubuhi wanafanya uchaguzi raundi mbili. Wasipompata mchana tena wanafanya raundi mbili, kwa hiyo raundi nne kwa siku. Wasipompata wanapumzika, wanaendelea kusali na kutafakari. Siku ya tatu tena asubuhi wanafanya uchaguzi raundi mbili. Wasipompata wanapumzika. Mchana tena wanafanya raundi mbili. Wasipompata wanapumzika, wanaacha, wanaanza mafungo tena. Wanaanza kutafakari neno la Mungu, kusali sana ili Mungu aweze kuwaongoza nani anayemtaka aliongoze kanisa lake duniani. Sasa mtu ataweza kusema sasa umesema kwamba wasipompata, vigezo gani vinatumika kumpata mshindi? Ni lazima apate theluthi mbili ya kura zote zinazopigwa. Sasa kwa mfano tuchukulie makardinali wako 120. Theluthi mbili ni kura 80. Theluthi mbili. Akipata kura 80, huyu ameshinda kwa sababu amekizi vigezo vya theluthi mbili ya kura zitakazopigwa. Sasa kwa mfano awamu ya kwanza kama nilivyoeleza, siku tatu zimeisha, hajapatikana. Kinachofanyika, lile kanisa huwa lina kitu kama bomba juu, bomba kama zile pale, bomba zile za kutolea moshi zile. Hiyo kanisa maalum hilo. Sasa asipopatikana raundi ya kwanza asubuhi, wanachukua zile kura, manake ni kwamba hakuna aliyepata theluthi mbili. Wale watu walio nje ya Roma wanakuwa wanaangalia. Kama hajapatikana, wanachukua zile kura, wanachanganya na chemical, wanachoma moto. Moshi utakao toka pale juu kwenye hilo bomba ukiwa mweusi, ni kwamba Baba Mtakatifu hajapatikana bado. Kwa hiyo wanaendelea na mchakato. Sasa endapo uchaguzi labda wa siku ya pili mchana wamempata kardinali ambaye amepata theluthi mbili ya kura zinazomfanya awe Baba Mtakatifu, awe Papa. Kinachofanyika ni kwamba zile kura zilizopigwa wanachanganya na chemical nyingine tofauti na ile ya kwanza, itakayosababisha moshi utoke juu ya kupitia zile bomba juu ya kanisa, zitoe moshi mweupe. Moshi mweupe ukishatoka, basi wale wakaaji wa Roma wanajua kabisa Baba Mtakatifu amefanya nini? Amepatikana. Sasa moshi mweupe ukishapatikana, yule muhusika aliyechaguliwa anaitwa na dekano wa makardinali wote au senior cardinal. Yule atamuuliza aliyeshinda, aliyepata theluthi mbili ya kura, Mheshimiwa, umepata theluthi mbili ya kura, kwa maana hiyo umeshinda kwa nafasi ya upapa, uko tayari?
Akisema siko tayari, uchaguzi unaanza upya tena. Akisema niko tayari, basi uchaguzi unaishia pale na papa anakuwa amepatikana. Akishapatikana sasa, kinachofuata kuna mtu anaitwa Senior Cardinal Deacon, ndiye anayekwenda wale ambao wamefika Roma. Kuna nyumba ya Baba Mtakatifu, alafu nje kuna kama kakorido fulani hivi na dirisha. Hiyo inaitwa kitaalamu wameipa jina lake, inaitwa basi ni kidirisha ambacho Baba Mtakatifu hujitokeza na kutoa baraka. Akishajitokeza kwenye kile kidirisha juu ya nyumba ya Baba Mtakatifu pale, mara moja anawatangazia kwamba ndugu zangu, tumempata Baba Mtakatifu. Na Baba Mtakatifu hujitokeza akiwa amevaa nguo purple, kama nyeupe hivi, sio nyeupe, kama kijivu kijivu hivi, na hutoa baraka yake ya kwanza. Na hiyo baraka ya kwanza ya Papa inaitwa Habemus Papam. Anachungulia pale. Ile dirisha inaitwa balcony. Balcony, nimekumbuka balcony. Balcony ni kama kakorido hivi kana dirisha. Anajitokeza pale akiwa amevaa nguo za kipapa, na hapo anatoa baraka yake ya mwisho kwa waamini walioko pale, ambao baraka hiyo inaitwa ni Urbi et Orbi, kwa ajili ya waliokuwa pale Roma na ulimwengu mzima, anawapa baraka yake ya kwanza. Na akishachaguliwa kuwa Baba Mtakatifu, basi wale makardinali wote lazima waende wakatoe ahadi ya utii kwamba huyu tuliyekuwa naye kama kardinali mwenzetu sasa si kardinali mwenzetu tena, bali ni Baba Mtakatifu, au Kiingereza anaitwa Pontiff. Kwa hiyo makardinali wale wote wanakwenda kutoa ahadi ya utii. Na baada ya hapo, kwa kitendo kile cha kukubali kuwa yeye yuko tayari kwa Baba Mtakatifu, mara moja tayari ni Baba Mtakatifu. Hakuna kusema sijui tufanye nini, tayari ni Baba Mtakatifu. Na wale wengine makardinali kama nilivyoeleza wanaahidi utii na Baba Mtakatifu anachukua majukumu yake. Lakini sasa akishakubali kuwa Baba Mtakatifu lazima achague jina. Hawezi kuwa na jina lile lile alilokuwa analitumia akiwa kardinali. Anachagua jina. Kwa mfano, Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 alikuwa anaitwa Ratzinger akiwa kardinali. Alivyochaguliwa kuwa Baba Mtakatifu akapenda jina akachagua jina la kuitwa Benedikto wa 16. Na hilo ndio linakuwa jina lake kama Baba Mtakatifu. Lile jingine la zamani alikuwa anatumia kama kardinali lina sizi. Lakini hata huyu wa sasa hivi kuna Baba Mtakatifu huyu Francisco ambaye ameaga dunia. Kabla ya hapo alikuwa na jina tofauti na hilo akiwa kardinali, jina lake lilibadilika, akachagua jina la kuwa aitwe Francisco. Sasa Francisco alichukua jina la Francisco kwa sababu alitaka maisha yake yaakisi maisha ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Mtakatifu Francisco wa Asizi ni mtu ambaye alipenda maskini, alipenda fukara, alipenda watu ambao walikuwa wamesahaulika, wale wa marginalized, underserved, wale chini kabisa. Ndio maana maisha yake unayaona alikuwa anashughulika sana maskini maskini, fukara fukara hivi, wanyonge wanyonge, anawatetea kwa sababu alikuwa anaishi lile jina alilokuwa amelichagua yeye mwenyewe. Sasa tuone Kamarengo, yeye nimwambie ni afisa wa Ikulu ambaye ni kiongozi wa mpito wakati kiti cha Baba Mtakatifu kikiwa wazi. Katika historia ya kanisa, hawa maafisa kina Kamerengo hawa wameshawahi kubahatika kuchaguliwa kwa mababa watakatifu kwa sababu ya kuwa katika zile ofisi mara kwa mara. Kwa mfano, kuna papa mmoja aliyekuwa Kamarengo anaitwa Gioacchino Pecci. Alikuwa ni huyu Kamerengo, lakini baadaye akachaguliwa kuwa Baba Mtakatifu. Na alipochaguliwa kuwa Baba Mtakatifu akachagua jina jingine aitwe Baba Mtakatifu Leo wa 13. Lakini kulikuwa kuna mwingine Kamarengo mwingine Na huyu Papa Leo wa 13 yeye alichaguliwa kuwa papa mwaka 1878 kutoka jina lililowatajia akawa Leo wa 13 katika mwaka 1878. Lakini pia kulikuwa kuna baba mtakatifu mwingine anaitwa Eugenio Pacelli. Yeye alichaguliwa baadaye kuwa papa kutoka Kamerengo kuwa baba mtakatifu. Na alichagua jina la kuitwa Baba Mtakatifu Pio wa 12 mwaka ule wa 1939. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo Baba Mtakatifu anapochaguliwa lazima yazingatie kuchagua jina. Na makardinali kwa kweli ndio wasaidizi wa karibu wa Baba Mtakatifu, na makardinali wana ngazi zao. Kuna wanaitwa kardinali deacon au kardinali shemasi, alafu kuna makardinali cardinal priest au makardinali mapadri, na kuna cardinal bishops, maana ni makardinali askofu na kadhalika na kadhalika. Kwa ufupi, hiyo ndiyo historia ya Baba Mtakatifu katika Kanisa Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Nchi iwe na kardinali, ila ungesema ni vizuri kila nchi ikawa na balozi wa Baba Mtakatifu, kwa sababu balozi wa Baba Mtakatifu ndiyo mwakilishi wa Baba Mtakatifu katika nchi husika. Kwa mfano sisi hapa tuna Angelo Catino ambaye ni balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania. Lakini pia mabalozi ya Baba Mtakatifu si lazima kila nchi iwe na balozi wa Baba Mtakatifu. Inategemea na uhitaji. Pia kuwa na balozi nyingi ni gharama kwa kanisa. Ndio maana unaweza kukuta balozi mmoja yuko Tanzania lakini anasaidia nchi ya Burundi, nchi ya Rwanda, au yuko Tanzania lakini anasaidia nchi ya Kenya na nchi ya Uganda kwa pamoja. Lakini kardinali si lazima kila nchi iwe na kardinali, isipokuwa ni mahitaji ya kanisa na ofisi ya Baba Mtakatifu itakavyoona inafaa. Kwa mfano Tanzania tulikuwa na Kardinali Laurent Rugambwa, akaondoka akafariki, tukapata Kardinali Polycarp Pengo ambaye amestaafu, lakini na yeye amekwenda kwenye mkutano huu wa jopo la makardinali, ingawa yeye kwa umri wake hataingia kwenye ile mkutano wa conclave niliyowaambia, kwa sababu umri wake uko juu ya miaka 80. Wanaoingia kwenye conclave ni chini ya miaka 80. Hiyo ipigie mstari kabisa. Ukishavuka miaka 80 hauingii katika mkutano wa conclave wa kuchagua au kuchaguliwa kuwa Baba Mtakatifu. Unapoteza sifa ya kuchagua Baba Mtakatifu na kuchaguliwa kwa Baba Mtakatifu kwa sababu ya umri, kwamba wewe uko juu ya 80. Ila mikutano mingine unaweza ukashiriki, lakini ule wa conclave wewe huna sifa ya kuingia huko. Ndio maana kwa mfano Tanzania tuna bahati, tuna makardinali wawili. Tuna huyo Polycarp Cardinal Pengo, baba kardinali mstaafu huyo, lakini tuna kardinali ambaye ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Tabora, Madama Protas Kardinali Rugambwa. Yeye kwa umri wake hajavuka miaka 80. Na kwa sababu kama hajavuka miaka 80 ya kuzaliwa, moja kwa moja ataingia kwenye ule mkutano wa conclave, atapiga kura kumchagua Baba Mtakatifu, na yeye atapigiwa kura ya kuingia kwenye nafasi ya Baba Mtakatifu. Na endapo atapata theluthi mbili ya zile kura zitakazopigwa, atakuwa Baba Mtakatifu na atahamia Roma, na kiti cha kiaskofu hapa jimbo kuu la Tabora kitakuwa wazi na mchakato wa kutafuta askofu mkuu utaendelea. Sifa za msingi, yani sifa ya msingi ili uchaguliwe kwa Baba Mtakatifu, wala uwe kardinali. Wala uwe kardinali. Ukishakuwa kardinali unatoka Afrika, unatoka Asia, unatoka huko Oceania, huko kwenye baridi huko kaskazini, unatoka Marekani, unatoka Roma. Haijalishi, kanisa hili tunaloliongelea ni kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Na kama ni Catholic maana yake ni la kila mtu. Hakuna swala kuangalia ukabila, ukipato chako, sijui rangi yako, no. Cha msingi ni kwamba wewe ni kardinali wa kanisa Katoliki. Umetoka Ghana, umetoka Afrika Kusini, umetoka Tabora, Tanzania, Una umri usiozidi miaka 80 na kwenye conclave umefanya nini? Umeingia na kura umepata theluthi mbili. Alafu umeulizwa kuwa uko tayari kutumika katika nafasi ya Baba Mtakatifu. Una qualify, unapata, unaruhusiwa, unapata. Kili na miongozo yake. Ukiingia kama Baba Mtakatifu, utaongoza kanisa Katoliki kwa kufuata maandiko matakatifu. Utaongoza kanisa Katoliki kwa kufuata mapokeo, tradition. Utaongoza kanisa kwa kufuata sheria za kanisa, Code of Canon Law. Utaongoza kanisa pia kwa kumsikiliza Mungu Roho Mtakatifu. Utaongoza pia kwa lile jopo linalokuzunguka la makardinali wanaokushauri. Kwa sababu Baba Mtakatifu hafanyi kazi peke yake, ana lile jopo la makardinali. Nimekwambia sasa hivi tunao 135. Jumla yao 135 duniani. Sasa hawa wanamsaidia sana Baba Mtakatifu kuongoza kanisa lao, kwa kuwa kule waliko katika nchi zao au katika mikutano maalum wanakutana, wanamshauri, anafanya hivyo. Na akiwa kuna jambo zito ambalo anahitaji ushauri, anaruhusiwa au anapaswa kuwaita, jamani, kuna ajenda 1 2 3, naomba ushauri wenu. Kwa hiyo Baba Mtakatifu hafanyi kazi peke yake anavyojisikia tu, hapana. Kuna miongozo imewekwa, anaifuata ile. La kwanza tuzame katika kumwombea marehemu Baba Francisco, Papa Francisco. Tuzame katika maombi ya tumuombee huyu mwenzetu ambaye amemaliza safari yake ya mwisho hapa duniani, aweze kupata pumziko la milele mbinguni na apate tuzo la Mwenyezi Mungu kutokana na kazi nzuri aliyoifanya ya kuliongoza kanisa la Kristo kwa miaka karibu 12 13. Kwa hiyo tumuombee apate pumziko la milele mbinguni. Tumuombee. Ni kweli alikuwa Baba Mtakatifu, lakini alikuwa binadamu. Kwa hiyo anahitaji bado maombi yetu na sala zetu. Hiyo ni moja. Ya pili, tuwaombee makardinali ambao katika mchakato kwenye vikao vyao vifanyike vyote kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, vifanikiwe vizuri. Lakini pia tuliombee kanisa, kwa sababu kanisa linapokuwa katika kipindi cha mpito halina kiongozi aliyekabidhiwa, yani mwenye ofisi hayupo. Kimsingi mwenye ofisi hayupo. Baba Mtakatifu hatunaye. Kwa hiyo ni kama kiti kiko wazi. Kwa hiyo vurugu zinaweza, shetani anaweza katumia mwanya huo wa kulisambaratisha kanisa. Kwa hiyo tunapaswa kusali kuliombea kanisa lidumu katika utulivu, lidumu katika mshikamano mpaka tutakapompata Baba Mtakatifu mwingine atakayechukua funguo za huyu aliyeondoka, arithi zile funguo za Petro, ili aweze kuliongoza kanisa lake, na Kristo Yesu atakaporudi kama alivyotuandikia katika maandiko matakatifu aikute imani yake bado ipo duniani. Hiyo lazima tuombe. Lakini pia tuombee uchaguzi utakaofanyika mwishoni mwishoni hapo. Mwishoni mwishoni baada ya mazishi watakaa siku chache, wataanza uchaguzi. Uchaguzi ule uongozwe na Mungu Roho Mtakatifu. Tumpate Baba Mtakatifu ambaye Mungu mwenyewe alikuwa ndio anayemtaka, na baadaye kanisa la Kristo liweze kuendelea na safari yake hapa duniani ya kuwapeleka watu mbinguni mpaka Kristo Yesu atakaporudi mara ya pili. Hayo ndio ningependa kuwaalika waamini wote tusali kabisa kwa nia hizo. Hilo ndio ningependa kusema. Tumsifu Yesu Kristo.